Baji wa Trans-Nzoia County, tunashukuru sana kwa huu muda ambao tumeweza kufika mbele zenu, na pamoja nami nimeweza kutembea Bondeni ambapo nimeweza kupata youth representative wa Bondeni pamoja na wamama wa soko na vijana na wazee kwa ujumla, na tuna maswali mengi ambayo yameweza kuchibuka. Tunaweza kuomba mkatupe muda kuyasikiza mkaweze kupata suluhu. Karibu sana. Nina swali ambalo limeweza kufika kwa mitandao yetu na tungependa uweze kutujibu. Hebu tupe brief history concerning this market.
Sasa kwa majina naitwa Waiganjo, fanya biashara Bondeni Market. Uzuri wa hii soko kenye si naweza furahia kuhusu gavana ni kutujengea soko, fanya biashara kosa kuhangaika na kututafutia biashara. Lakini shida yenye iko tangu soko hii ijengwe, kiongozi yeyote hajawahi kuja kufungua soko hii. Wamama wenye wanauza mboga hawana umbrella, wengine wanafanyia biashara kwa vibanda, wamefunga mahema. Sasa inakuwa ni risk in case moto ikiamka hapo bondeni inaweza choma viti ya wamama na wakaenda hasara. Kitu ingine kubwa yenye kama sisi wafanyikazi wa bondeni, opportunities zinakuja za kazi mtaani, hakuna mtu yote mwenye anatoka hapa Bondeni Market anachukuliwa. Inakuja opportunity ingine ya kazi industry yenye inajengwa huko kwa Hamisi, hakuna application. Tukituma application tunawaambia ngoja ngoja ngoja. Sasa sisi kama wafanyikazi wa bondeni tunauliza, sisi tulipiga wapi kura? Kwa sababu tumetengwa kwa muda ile sana. Hata MCA juzi alikuja hapa, lakini hakuitisha hata mkutano ya kukaa na wafanyabiashara wa Bondeni Market. Tukitaka kufika kwa gavana, mabroka wanapitia katikati, ati ni lazima nini tukuwe na appointment. Na gavana mwenyewe wakati tulimchagua alituambia hakuna mabroka mbele yake, lakini wakati tunatoka hapa tukienda Bonde, tukienda kwa ofisi ya gavana tunakutana na mabroka ati lazima nini tuongoje gavana kwanza. Gavana mwenyewe hajafika hapa, na gavana ni mtu ya watu, lakini najua watu wenye wanamsurround ndio wakora. Lakini kwa hayo yote kenye sisi tunaomba, kwa sababu gavana anakuja hapa tarehe 14 akilaunch barabara ya hapa juu, tunaomba tu kitu moja, gavana akuje ndani ya soko tumeweze kumlilia shida zetu. Sisi ni wanadamu, hatukosi shida, lakini kusema maneno ya kuja kwa ofisi huko, tumeishi kukanyaga mguu tukikuja huko, lazima tufanye vurugu ati ndio tufike tuongee na gavana, na hiyo sio mienendo yetu kama sisi wafanyabiashara. Sisi tulichagua gavana na roho moja. Kenye sisi tunaomba tu ni gavana atuite tukae chini kama sisi vijana. Vijana wengine tuko wako na stakabadhi hapa, wengine ni madre, wako na license, wengine wako na macertificate mbalimbali ya kufanya kazi tofauti tofauti, lakini ukosefu wa kazi umekosekana, wameamua kujiingiza kwa soko kubebewa mama mzigo, lakini sio kazi yao. Opportunities za kazi si tunaomba, hata gavana ukitolea mtu mmoja beba mmoja tutashukuru. Hata ukitutolea mama moja tutashukuru. Hata ukitutolea mzee mmoja hapa akienda kwa kazi tutashukuru, tutasema kama sio wewe hakuna mwenye angeteua mtu. Lakini hizo opportunity zote sisi kama wakazi wa hapa hatujaona. Sisi vile tuliingia ndani ya soko hii tulikupatia kura sisi wote, tukubagua kiongozi yoyote, tulisimama na wewe na ulikuja tu siku moja ukatutembelea, na haikuwa hata ziara ya hapa, ilikuwa tu unazunguka kwa masoko kwa masoko, lakini kuanzia hapo hujai rudi tena bondeni. Sisi tunakusii gavana wetu, tuko pamoja na wewe na tunatembea na wewe. Tunaomba tu ukuje bondeni uongee na wafanyabiashara wako, uongee na vijana, uongee na wazee. Bondeni hapa mvua ikinyesha iko changamoto nyingi sana. Bondeni hapa ikifika usiku kuna ulegevu wa stima, stima inapotea kila mara hapa bondeni. Security sio ile mzuri, uhusiano wa ofisi na wanabiashara haiko straight.
Iko kuvurutana kuvurutana. Kenye sisi tunakuomba tu gavana, tembea hapa bondeni, ama siku moja uitishe mkutano, sisi tukuje tukae chini. Si tuna ubaya na mtu yeyote ofisi. Hatutaki kukaa vile tunakaa saa hii na ofisi. Ofisi inafanya kazi kivyake, sisi tunafanya kazi kivyetu. Wamama hapo juu wa mboga wameishi kulia, gavana mwenyewe kuja kuwaona, wanauzia kwa umbrella yenye meraruka imepigwa panja, na sisi tunasikia ati umbrella inagawiwa hapa na MCA, inagawiwa hapa Tiwani. Sasa tunakosa kuelewa sisi tulipiga kura wapi? Wamama wenyewe ukikuja kuangalia ni wamama wenyewe wametembea na wewe. Na serikali hii ya Kenya inasema first priority ni mama mboga. Hao ni mama mboga, lakini sijawahi sikia wakisema ati baba mboga ama kijana mboga. Sisi naye tuko katika hiyo category ya mboga, sisi nasi tuko. Na hiyo ndio kitu yenye sisi tunaomba gavana. Na ni hayo tu,